Maumivu ambayo muda hauyaponyi, kuna kumbukumbu ambazo hazifi, na kuna watu waliotuumiza kiasi kwamba hata jina lao likitajwa moyo unakaza. Lysa anaandika Forgiving What You Can't Forget, si kama nadharia, bali kama sauti ya mtu aliyepitia maumivu halisi. Anaanza kwa ukweli ambao wengi wetu hatupendi kusikia. Kusamehe si kusahau. Kusamehe ni kuchagua kutoishi chini ya uzito wa kile kilichokuumiza. Katika maisha ya kawaida tunaliona hili kila siku. Mtu anasema nimesamehe, lakini bado anaishi kwa hasira, anaendelea kubeba uchungu, kulipiza kimya kimya au kujilinda kupita kiasi. Lysa anatufundisha kuwa kusamehe kwa mdomo bila kuponya moyo ni kujidanganya. Anaandika, unforgiveness keeps you emotionally linked to your offender. Usipomsamehe mtu, unaruhusu aendelee kuishi ndani yako, akidhibiti hisia zako, maamuzi yako na hata mustakabali wako pia. Na hapa ndipo somo kubwa linapoingia. Kusamehe si zawadi unayompa aliyekuumiza, ni uhuru unaopa moyo wako. Watu wengi tunaogopa kusamehe kwa sababu tunafikiri kusamehe ni kusema ulichofanya kilikuwa sahihi. Lakini Lysa anasema hapana, kusamehe ni kusema ulichofanya kiliniumiza, lakini sitaruhusu maumivu hayo yanitawale maisha yangu. Katika uhalisia wa maisha kuna maumivu ambayo hayatatoweka ghafla. Kuna usaliti wa ndoa, kuna kuvunjwa kwa imani ya rafiki, kuna kukataliwa na mzazi, kuna unyanyasaji wa kihisia ambao ulitokea ukiwa mdogo. Lysa hatuambii tuyapuuze, anatufundisha jinsi ya kuishi bila kuruhusu maumivu hayo yatufafanue. Anasema, healing doesn't mean the damage never existed. It means the damage no longer control our lives. Hili ni somo gumu lakini la ukombozi. Watu wengi wamefunga maisha yao kwenye siku moja ya maumivu. Wanaishi leo wakijitetea dhidi ya jana. Lakini Forgiving What You Can't Forget inatufundisha kuwa kuponya si kurudi nyuma, ni kuchagua kusonga mbele bila mnyororo. Lysa pia anagusia ukweli ambao watu wengi hawapendi kusikia. Wakati mwingine hauwezi kurejesha uhusiano, lakini bado unahitaji kusamehe. Kusamehe hakumaanishi uendelee kuwa karibu na mtu aliyekuumiza. Inamaanisha umeamua kuweka mipaka yenye afya bila chuki moyoni. Kama alivyoandika Maya Angelou, I did then what I knew how to do. Now that I know better, I do better. Kitabu hiki kinatuonyesha kuwa kusamehe ni mchakato, sio tukio. Ni uamuzi unaofanywa tena na tena. Kuna siku utahisi umepona na kuna siku kumbukumbu itarudia, lakini kila wakati unapochagua amani, unaimarisha nafsi yako. Katika jamii zetu, mara nyingi tunafundishwa kuwa kuumizwa ni udhaifu na kusamehe ni kuonekana mjinga. Lakini Lysa anatufundisha ukweli tofauti. Kusamehe kunahitaji nguvu kubwa kuliko kulipiza. Na mwisho wa yote, ujumbe mzito wa kitabu hiki ni huu: hauwezi kubadilisha kilichotokea, lakini unaweza kubadilisha kile kinachoendelea ndani yako. Usiruhusu mtu aliyekuumiza jana awe dereva wa maisha yako leo. Usiruhusu kumbukumbu chungu ikuamulie mustakabali wako. Chagua kupona, chagua uhuru, chagua amani, kwa sababu kusamehe kile usichoweza kusahau ndipo maisha yako halisi yanapoanza tena.